Fresh kabisa.
Wema.
Kwema.
Nikupe pole, hongera.
Nipe hongera kwa nilichokifanya. Labda niseme tu tumecheza vizuri ila bahati haikuwa. Hii ndiyo fainali, matokeo tumeyapokea. Tunazivaa medali, hii ni bigi hatua. Hongereni, hongereni wachezaji, mmepambana. Hongereni wachezaji, kwa kweli mmepambana. Pamoja na viongozi, kazi mmefanya. Sisi twawapa pongezi, kwetu hatuna lawama. Hongereni, hongereni wananchi.
Bwana, kesho unaenda kuwapokea ndugu zangu.
Inshallah, panapo majaliwa tuseme inshallah kama watarudi kesho. Haya.
Naambiwa ile mituzo mtakayochukua leo ile mkiunganisha mnapata kombe.
Kabisa kabisa, ila ndio matokeo, goli la ugenini limetua. Kama tungemaliza mechi ya Benjamin Mkapa vizuri, sisi ndio tungekuwa tunalinyanyua lile kombe, lakini all the best Young Africans kwenye msimu ujao wa mashindano na all the best kwenye fainali yake ya Azam Sports Federation. Naam.
Nadhani msimu ujao mtafanya bora zaidi kuliko sasa hivi.
Yeah. Ni mashindano yetu ambayo kwa mara ya kwanza tunaingia fainali, tushapata uzoefu. Naamini viongozi wata maintain wachezaji kwa kutokuwauza baadhi ya key players ili wapate key players wengine waongeze nguvu waweze kulibeba makombe ya kimataifa.
Je, kama mashabiki sasa hivi mnadai kitu gani kwa kocha Nabi na wachezaji kwa ujumla?
Sisi tunawadai watuletee kombe la Azam Federation basi.
Hilo tu.
Hilo tu.
Huku kwengine hamna kinyonge.
Kwengine huko hatuna kinyonge, tumepambana sana, tumepambana sana. Tumepambana sana mashabiki, viongozi, wachezaji, kocha, benchi la ufundi lote. Kwa hiyo mimi nawapa tu pongezi na.
Watakaozungumza kesho vijana wa Msimbazi.
Wanazungumza nini?